Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Babas kutokea jijini Arusha. Hapa tulipo ni mtaa wa Longdong katika kata ya Sokoni Wani, na kikubwa kilichotuleta hapa ni kuangazia kisa kilichopelekea umauti wa msichana anafahamika kwa jina la Hanifa Francis ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo kwa kujinyonga kwa kile kinachodaiwa kwamba ni kutokuelewana yeye na mume wake, huku hicho kikielezwa kwamba pia huenda sio sababu ya msingi kwa kuwa daiwa kwamba mume wake alichelewa kurudi na alimpa taarifa, lakini baada ya kurudi wakati wamelala usiku, kilichotokea ni yeye kuamka na kuchukua kamba na kujinyonga. Mume wake aliposhtuka kumkuta hayupo ndani, kutoka nje ndipo akamkuta tayari amefanya tukio hilo. Sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kuangazia kile kilichojiri ili taarifa hii ipate kuwa sehemu labda ya elimu kwa wale ambao wanasikiliza taarifa hii na kuona kwamba kuna kila sababu ya kutatua changamoto ama kile ambacho unahisi kwamba kwako ni kikwazo ama ni maudhi kwa njia nyingine ya busara zaidi kuliko hii aliyochukua marehemu Hanifa. Tupo na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye yeye anatueleza kile kilichojiri hadi wakati huu ambapo maandalizi ya kwenda kumzika Hanifa mkoani Tanga yanavyoendelea.
Naitwa Ibrahimu Mkuruzi, mwenyekiti wa mtaa wa Longdong, kata ya Sokoni hapa Arusha mjini. Kwa uchache ni kwamba kuna mdada ambaye amepata taabu kidogo, ikaonekana amejinyonga. Kutokana na hali hiyo imeleta taharuki kubwa kwa wananchi, imeleta taharuki kwa watu wengi wa mitaa tofauti na mtaa wetu kwa ujumla. Kutokana na hilo kwamba tuko hapa tunaomboleza, tunasikitika sababu dada bado ni mtu ambaye ni wa miaka michache, hajafikisha hata 30, chini ya 30, lakini ndo maisha hivyo ameshamtoka tayari. Nafikiri leo watu wanaelekea kwenye kuzika sasa huko kijijini. Ameacha mtoto, kwa mujibu wa maelezo ya mume wake anaishi naye sasa hivi, anasema ni mtoto mmoja ambaye ana miezi 8. Na anakwenda kuzikwa huko Tanga. Wanaondoka leo waombolezaji na wataenda kuzika. Jina lake ni Hanifa Francis.
Inaelezwa alijinyonga majira gani kabla ya kujinyonga labda?
Majira ambayo tulipata taarifa ilikuwa ni kwenye saa 5 kama inaenda saa 6 hivi. Ndio usiku. Usiku wa kuamkia jana, kwa maana ya juzi usiku kuamkia jana. Lakini kwa maelezo kidogo ambayo mume wake alijaribu katika maelezo alikuwa anatueleza, alisema kwamba yeye ni dereva wa bajaji, Bwana Saidi Ramadhan, Saidi Mohamed ambaye ni dereva wa bajaji ambaye yeye alikuwa katika shughuli zake za bajaji. Lakini baada ya kufanya shughuli zake akampigia mke wake simu kama saa 4 na dakika akimwambia leo nitachelewa kidogo. Lakini baada ya kumwambia leo nitachelewa kidogo, yule mwanamke kwa madai ya Bwana Saidi akasema kwamba hiyo ni kawaida yako. Sasa baada ya hapo maneno mengine hakutuambia kwamba nini kilitokea, lakini baada ya hapo alirejea nyumbani kabla ya saa 6 usiku. Ni saa 5 na madakika akarejea. Kurejea wakawa wamefanya shughuli za kawaida za kula na kuendelea kulala kama ilivyo ada. Lakini usiku ukafika kama saa 6 hivi, Bwana Saidi akasema kwamba akashtushwa na mtoto akiwa analia, yule mtoto mdogo wa miezi 8. Alipokuwa analia, basi akawa amemwambia kwamba akawa amemchukua yule mtoto. Sasa kumchukua yule mtoto, akimcheki mama yake hakumuona. Akamtazama pale kitandani vizuri, hayupo, akaangalia mlango uko wazi, akatoka nje. Baada ya kutoka nje, kule nje alikoenda akamcheki uani, labda yuko uani, kule uani pia akawa amemkosa. Baada ya muda mwangalia upande wa pili ambao unaangaliana na uani, yani vyoo vilipo na upande wa pili vinaangaliana, akaona kuna sehemu anaona kama kitu, kucheki vizuri akakuta ni mtu, kumwangalia akakuta ni mkewe ananing'inia kwenye kamba. Lakini kwa haraka akaona kwamba amuokoe kwanza, akili ya kwanza ikamjia amuokoe. Basi akakata ile kamba akamchukua apeleka ndani, akaamsha majirani. Basi majirani wakaenda pale, lakini tayari ilikuwa binti tayari alikuwa ameshapoteza maisha. Kutumia kitambaa kinaonekana kama vile ni mkanda wa gauni, ule mkanda wa gauni, ya magauni ambayo yanakuwa kama silk, kitambaa cha silk. Kwa ile anakuwa na kishono mama kubwa kama dera, huwa na kama kitambaa fulani kinafunga kiunoni. Kwa hiyo akawa amejinyonga kupitia kitambaa hicho.
Amefunga juu ya ukuta sehemu ya kutundikia nguo, kwa hiyo ndo akajifunga na kujining'iniza hapo.
Baada hapo nyinyi mlivyofika
Sisi kwa sababu swala la kujiua au kwa swala la kama hilo la mtu ameuawa, kwa sababu kinachowajibika sana ni serikali. Wao wanaandika, kuna vitu wanaandika kwa maana ya wataalamu wa jeshi la polisi. Sisi tulichofanya kama ada, tukaita jeshi la polisi waje waandike zile taratibu ili waweze kumgusa, maana tunaweza tukagusa tukapoteza sehemu za ushahidi kama endapo itahitajika kufikia huko au nini. Kwa hiyo tukaona sisi tusubiri wao waje, watu wa jeshi la polisi. Basi tukawaita, wakatuambia kiushirikiano watakuja, na baadaye walikuja wakafika.
Hadi sasa hivi labda kama kuna mtu yoyote amekamatwa au wamehoji, walifanya
Walifanya taratibu zao za kuhoji, sababu hakukuwa na malalamiko, maelezo kila mtu alikuwa ameelewa. Kwa hiyo hawakuwa na taratibu za kiukamataji, walikuwa na taratibu za kwamba walipokea maelezo kutoka pande zote.
Na kwa upande wako kwenye mtaa wako ni tukio la ngapi?
Ila la kujinyonga, la mtu kujinyonga ni tukio la pili. Kuna mwingine alijinyonga lakini alikuwa ni mwanaume, na huyu sasa amejinyonga lakini ni wa kike.
Ushauri wako ni
Ushauri wangu watu wana hofu ya Mungu la kwanza, kwa sababu ukishakuwa na hofu ya Mungu huwezi kujitoa nafsi. Lakini ukiwa huna hofu ya Mungu unaweza ukajitoa nafsi. Kwa hiyo kwa modeli huu inaonekana tu ni hofu ya Mungu kidogo, inawezekana hasira ilizidi kwa binti kwa hayo ambayo yalimsibu, basi akaamua kujinyonga. Lakini pia sio njia salama, sababu pia hatujui huko tunakokwenda tumefanya mema kiasi gani mpaka tufikie mahali tunataka tujiwahishe wenyewe. Hili sio zuri kwa kweli.
Umejaribu kuzungumza na mume wake, labda mara kwa mara amekuwa na ugomvi wa namna hii kuchelewa ama na
Hawakuwahi, yani haikuwahi kutokea ofisini kwangu kwamba nimewasuluhisha kwenye kesi yoyote, haikuwahi kutokea kabisa. Yaani hawakuleta mume, hakuleta malalamiko wala mke. Yaani haikuwahi, ofisi yangu haina rekodi yoyote kupitia hili swala lao.
Lakini juzi umezungumza na mume.
Nilizungumza mume ndo akaeleza hivyo kwamba alivyomwambia tu nitachelewa kidogo, yeye ndo akamwambia kwamba ni kawaida yako kwa mujibu wa mume, lakini ndo anavyosema. Sasa ni kawaida yako kuchelewa, lakini maneno yaliishia hapo, hakuongeza maneno mengine labda alokuwa ameambiwa na marehemu, haya hakusema kama yapo.
Kwa hiyo wivu ndio unahusika.
Kila mtu ana uwezo wa kufikiri kiasi anachoweza kufikiri. Wengine wanaweza wakafikiri kwa maelezo hayo, kwa sababu ndio maelezo tuliyoyapata, inawezekana ikawa ni wivu au isiwe, au wanacho kitu wanachokigombania, kwa sababu sasa yule mmoja hayupo, tunashindwa kupata mkweli sasa ni nani. Ila alichokieleza mume, alichoeleza kwamba alipomwambia nitachelewa, maana kwa mtu ambaye akikwambia tu nitachelewa kidogo ni kumwombea Mungu awahi kurudi tu nyumbani akiwa salama kuliko kumwambia ni kawaida yako. Sasa hatujui ile neno lilikuwa limemaanisha kitu gani.
Na kwa aina ya kazi ya mwanaume kuchelewa ni
Kwa aina ya bajaji sijajua muda wao sahihi watu wa bajaji wanafanya mpaka saa ngapi. Sina uzoefu sana wa kujua hivyo.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.